Oh, hi guys,
Hello, my name is Anne.
and I'm Paris, Young and Saved.
Welcome to our channel, Young and Saved. Okay, so we want to thank, first of all, we want to thank those who have been subscribing, liking, and commenting. We are glad that you're supporting us, and we are hoping that you still get to do it more and more and more, and you share as much as possible. Are we together? So today we are going to talk about domestic violence. Domestic violence. It's due to the raising number that is ongoing due to the coronavirus. People are fighting each other in the houses. They realizing they don't like each other. They used to love each other or to like each other, but now not anymore. So they are, yani people,
Unajua nao time mingi mko pamoja, sasa unapata he, kumbe huyu mtu sikuwa namjua, kumbe hivi ndiye anakuanga.
yeah. Yeah. Kumbe hivi ndio anakuanga. You start to see characters in your husband or your wife or your spouse that you didn't know they had.
Aki.
So as we are going to deal mainly on the receptive figure, which is the child in the family. We want to voice out the voice of the child in that family, venye they feel or the effects zenye zina affect the child and how you're supposed to really look on. We are supposed to change that, yani. So we are going to start by first of all informing you that 275 million, imagine, children worldwide are what?
Wamekuwa involved in this domestic violence.
Yeah, they are exposed to this violence. So when you do your calculations from the billion people that we are, at 275 million children, that's very sad. It means that our future, uje 25, 275 million, when you're talking about children, we are referring to the future that is to come. So ni kumaanisha imezorota already. Juu they've been spoiled. Their mind imeingiwa na vitu zenye hazifai juu ya kukuwa exposed to violence. So we are going to say, yeah, the effects that really affect the child who is in the domestic violent family. They get panic disorder, they get excessive fears and worries, extreme hyperactivity, and then what?
Fears and worries. Alafu kuna sudden decrease in school performance, yani anaanza kufeel mtihani. Unajua time yenye uko kwa class unafikiria venye mam na dad walifanya jana, sijui unasema hadi nikifika home sijui nini nitafanya.
Yeah.
Yani unakuwa ile hadi uconcentrate na kenye mwalimu anasema.
The child is not at ease. Haezi soma, ana peace at all. Mostly kwanza panic attacks, even unapata haezi, anaogopa kuomba mwalimu ruhusa, maybe aende choo, because your fear imemwingia ndani, anaona ni kama maybe even the teacher atamchapa ama yani,
Ama mtusi ama mfanye kitu yenye ameshazoea kuona home.
As in, this really affects the people. They do not realize because at wao ndio the grown-ups in the family now. They do not care huu mtoto anaingiza nini. Kwanza mostly in Africa ama ya sana sana unapata hawa recognize ama hawa consider the feelings of that child.
They don't care, yani they don't care. Unajua this child is nini, the future of your family.
Yeah.
Why do this akiangalia? Ama hata si vizuri kupigana the two of you. Unajua you are grown ups, you should sit down, discuss it na hiyo story iishe.
Si ndio, there's no really need of fighting. So your aggression and your aggressive reaction, sijui nini nini. Ukikasirika, learn to listen more and to shut up more. Not ranting words tu hivi hivi.
Ama ukisikia hiyo hasira imekupanda, unatoka tu nje, hata kama ni kubang utabang mlango, utoke tu, bora usigongane ama usitusiane.
Ona. Yeah, stop. As in, I nashanganga, how come this thing that was beautiful during the marriage, how come it has turned imekuwa this thing yenye tunapigana, tunauana, now even we want to do, I don't know how inaendanga ikiescalate from one level of nini, of kukua mbaya mpaka unashanga respect hakuna, yani imeenda tu ikikuwa mbaya hadi imefika mahali sasa unanipiga anytime.
Haki. He, alafu unapatanga kitu kaa hiyo, hata mtoto akifanya a little mistake, unajua we are all human beings, lazima mistakes zitakuwa.
That's just wrong. Yeah.
Sasa unapata mtoto akifanya makosa, unapata tena ameanza kukua sijui sijui nini, ana
Anaekelewa vita na mamake, lakini mamake anamchapa juu ya ile hasira alitukanwa maybe last time ama nini.
hasira.
Huo mtoto anapata results, anatandikwa na ile hasira ya which is very bad.
Ndio unapatanga mtoto ako hosi. Kaa kuna msichana mwingine, her dad amezoea kuchapa mamake.
Depressed. Yeah.
Sasa Huo msichana hakukuwa anajua juu yeye alikuwa anatoka shule, anapata mamake analia, ameumia, sijui ni anasema alipata accident. So one day akatoka shule mapema, akapata babake akipiga mamake.
Yeah.
Sasa si yeye akaingililia kati, akasema, "Huwezi chapa mamangu nikiangalia, and this is bad." Hadi maneighbors wamesimama kwa mlango wanasikiza, hakuna kitu wanafanya, wako tu there or they are hearing the mom crying. Huo msichana akaingia ndani. Venye aliingia, ye ndiye aliumia the most hadi kuliko mamake, juu alipigwa, akapigwa.
So unaona.
Huyu baba hadi anachukua glass, anamkatakata, anamwambia, "Ufai kujiinvolve na hii." Sasa huyu mtoto anajiuliza, "I'm the child in this family and this is my mother, kwa nini umfanyie hivyo?" Na kusikia reason ni kitu kidogo tu hadi unashindwa. Mi sijuangi venye hao aggressive people wanakuanga, vitu ndogo ndogo wanaletanga ikuwe huge hii issue, inakuwa kitu yenye sijui.
It's because when you, and that we are going to still talk about this topic. It's because when you are single, you didn't take enough time to deal with yourself. So the time umeingia kwa marriage, huku deal na emotion yako, huku deal na, so venye unafanyanga tu ndio unazoea. That's why singleness is very important. Young people don't jump into marriages ovyo ovyo kabla hujajibuild we mwenyewe. Kwanza build yourself, angalia your emotional trail, angalia ni nini nini.
Inakufanyanga upandwe na hasira yenye italead kwa kitu mbaya.
Juu hizi violence unapata ziko hivyo, huyu hakudeal na nini yake akiwa single na huyu hakudeal na nini, so wakikutana inakuwa it's a commotion, eh? Juu imagine, let me give you an example. If you look at water saa hii venye kuna floods, the same same water ikikuwa contained very correctly ndio inatupeanga stima, but the same same water saa hii juu haiko contained, ina flood, inaharibu kila kitu.
Inaua watu.
So the container here is you. Unaona, if you do not work on your container as a person, hiyo maji, when you get into a marriage with another person mwenye ako na maji yake, ina cause chaos. Unaona? So that's why we encouraging you, saa zile venye uko single, stop jumping from one guy to another. Saa zile venye uko single, take time with yourself, build yourself, juu you are coming into a marriage, una cause huyo mtoto anasuffer, eh? Huyo mtoto ana grow up na uoga, ana grow up akiwa mtu mwenye ako na low self esteem, haezi jiexpress.
Alafu unapata huo mtoto kenye ameona kwa familia yake, it's what ana pick up. Unapata kama ni kijana, akisha grow up, the same same thing babake anafanya ndio atakuwa anafanya, because anaona, ai, wanawake wafai kurespectiwa.
Yeah, ndio atakuwa anafanya.
Ama unapata kaa ni msichana, anaogopa vijana, anaogopa kuinteract na watu juu yani hiyo fear iko strong ndani yake.
Yeah.
So is
Inafanya akose kukuwa na ile confidence na kukuwa na bravery. Ndio unapatanga sahii people, they are getting married because of pity, they are getting married for the wrong reason, juu bado hajajielewa na amelelewa na ile perception mbaya ya mimi as a wife I'm supposed to shut up while the man speaks or the man sijui does what. We are not saying that you shouldn't respect your spouse, but kwanza, first of all, work on yourself on your single period. That's why the singleness is very important. The single period, people, they jumping, sijui goal ya watu ni kama inakuwa marriage ama ni nini, sijui ukiolewa wewe ndio umekuwa the queen of sijui whatever. When there's no time that is best kama yenye uko single, let me tell you today, juu hapo ndio utajifind, hapo ndio utabecome, hapo ndio utajiexploit, hapo ndio utajipenda.
Alafu unapatanga this girl mwenye ako amejibuild, unapatanga this man anakurespect juu amepata you respect yourself and uko more courageous.
Yeah, juu amepata uko na principles. Yeah.
Yeah.
So we are saying that really as one of the victim who was a child in a marriage yenye ilikuwa hivyo, please consider the child's feelings too, juu unaona emotional, psychological and even physical growth of that baby inakuwa destroyed kabisa juu ya hiyo. Huyo mtoto ana grow up na disorders zingine, stress, depression, hadi unapata ako na ulcers at very small age, ako na ulcers.
Yeah, hiyo.
We are not saying ati ukiwa mzee unafaa kuwa nayo, but ulcers, imagine a child being depressed juu hajui kuongea, juu akiongea anajua maybe ni kofi itamwangukia ama something bad is going to happen to that baby. So please consider your children. The Bible says that children are gifts from the Lord. I do not understand why nini children walifail kukua gift lini wakaanza kutreatiwa sijui aje, they do not have a voice, hawana kitu ya kusema, eh?
So let us really pia respect the feelings of the child in a marriage. Yeah? When you have something that you're disagreeing with, go to your bedroom, talk about it. Do not kill each other about it. Unaona?
You are grown ups. Nyinyi watu wenye mshakuwa wakubwa. Unajua marriage ni covenant, and if you break this covenant, the moment ume lay a hand on your partner, hiyo already umesha break that covenant, hata kama hujacheat ama hujafanya kitu yoyote, because I deserve kupigwa. Nyinyi wote mmesha grow. What you do ni kukaa chini, mnaongea hiyo story. Kama mnaona mwezi, maybe kama mnaona mnaita wazazi, wanaweza pia wasaidia.
Ama seek for a counselor. Yeah. So that is it, guys. We are going to continue to do more and more topics like these ones if you comment and tell us about it. Sindio?
And don't forget to subscribe and share and
And like and comment. So as we always say, be blessed.
be blessed. Okay, hope you make it.